Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Sawa, tunaendelea na ni muda mzuri. Dokta amefika hapa. Ile karatasi yako, kile kitabu chako, lile daftari lako, basi ni muda mzuri ukiliweka vizuri tuweze kuendelea sehemu ambayo inafuata. Na leo Mungu amempa nafasi on time, yuko hapa. Karibu sana dokta.
Asante brother.
Unacheka on time.
On time.
On time. Ila wito ni wa ajabu dokta.
Juu ya alama. Yeah.
Unatoka nyumbani na mvua kubwa, lakini unasema ngoja niende nikaifanye kazi ya Mungu.
Kubwa. Wito.
Hivi wito ni kwa nini unaniambiaga wewe tukiongea unasema huo ni wito wako. Wito huo una hutumia hata nguvu automatic unakuwa ndani ya mwili ya mtu au ni nini hasa kinakuwa kinamfanya dokta mtu anasukuma na hicho kitu hata kama hapati?
Ni mwitikio wa wito. Yaani aliyeitikia wito ndio anakuwa na wepesi ule, kwa sababu watu wote tumeitwa, kila mmoja na kusudi maalum ya yeye kuwepo, lakini walioitikia wanapata wepesi, maanake wamekubali iwe kama pumzi kwake, ndio sehemu ya kuishi kwake. Na ni nyeti, ukifanya kile ambacho hujaitwa kufanya, unafelisha, unachelewesha.
Kwani maisha ni nini? Yaani maisha ni nini dokta?
Context yake inakuwa sehemu, inakuwa na upana, lakini wengi tuna concept moja tu ya kusurvive, ya experience.
Maisha ni nyumba na gari.
Hazihusiani na maisha. Nyumba na gari ni sehemu za kujiokoa na maisha, ni sehemu ya survival.
Ni tools.
Nyumba ilitengenezwa ili ujikinge na intemperies, hali ya hewa mbaya, mvua, baridi, nini, vumbi, vitu kama hivyo, utengeneze security. Alafu tulikuwa tunaishi na wanyama karibu, kuzuia pia usishambuliwe na wadudu wengine, wanyama. Nyumba inatengenezwa kwa ajili ya usalama wa mwili, manake mambo yote, kuwa na gari ili usiteseke kusafiri, manake unalinda maisha yenyewe, ni sehemu ya maisha, lakini life yenyewe ni nishati, nia na matendo.
Kwa dokta, kwa mtu ambaye hajajenga anasema mimi nijenge ya nini? Napanga, sina haja ya kujenga. Hicho kwangu hakinisumbui.
Kama sio haja yake, ana amani kuwa mpangaji sawa, lakini kama atazaa na watoto na familia, watoto wake wataweza kuendelea kupanga. Kwa hiyo inabidi kuwa na provision pia ya future, kwamba usalama wa wale watakaokuja baada yako, hasa uzao wako. Kama una watoto uko peke yako na uko una amani kuwa mpangaji, ni it's okay. Yani hakikisha tu au una amani. Kinacholengwa ni amani. Kuna mtu ana nyumba lakini hana amani, ameweka rehani, anadaiwa nyumba ya kwake, lakini anatarajia kunyang'anywa. Kwa hiyo mwingine mpangaji adaiwi. Yani inategemea kila kitu unachokuwa nacho maishani, hakikisha tu kwamba matokeo yake ni amani. Ukiwa na amani na furaha, life goes on.
Kwa hiyo haya maisha tuliyoyaanza sisi toka tumeanza hii Chomoza, toka tuko Praise Power, ni wito ama ni maisha? Kwa sababu saa nyingine ananichanganya, unafanya kazi, unahangaika, unaenda huku, unakuja Chomoza, unahangaika, unakata, una edit, unapeleka. Mwisho wa siku ni nini dokta? Nife nilale?
Yani yote hayo sio mihangaiko, ni uwajibikaji. Anayewajibika hangaiki. Kwani hata maono, unajua tunapishana katika dunia hii kwa matatu, na ndio sekta pia inayosababisha furaha au la. Malengo, maamuzi na mazungumzo. Ukijifuatilia vyema, hujachoka, hujakata tamaa kufanya hiyo kazi, maanake uhangaike. Anayehangaika anakuwa stressed, anayehangaika anakuwa distressed, anakuwa depressed, anakosa nguvu, anakata tamaa. Ndio mtu wa kuhangaika.
Anayehangaika yuko na vurugu. Tangia Praise Power kule tunakwenda miaka mingi hadi leo. Maana yake sio kuhangaika, ni kuwajibika, na unafuata Bwana anavyokupeleka. Matokeo yake ni hali unaosikia, una furaha, una amani, alafu anakujalia afya, pumzi ndani ya mwili wako, hakuna masumbuko, unapumua vyema, unatembea, unaweza ukaenjoy experience. Experience ya dunia hii ni kama mtu umesafiri huko kwenye gari, alafu haufurahii mazingira, haufurahii mandhari, haufurahii safari yenyewe, ndio balaa. Lakini ukiwa unafurahia ride katika dunia hii, sote ni wasafiri, yani tumekuja kama kutalii, lakini tuna mission katika ulimwengu huu kupaangazia, kwa sababu kila mmoja ni tiny little light, inabidi ushine. Sasa wepesi wako kuitikia wito wako, ndipo hapo unapoenda unaweza kuangaza ipasavyo, una enjoy ride. Ukiwa katika hali hiyo, matokeo ndio faraja ya maisha yenyewe. Wengine wanasema watarithi ufalme wa mbinguni, lakini Bwana Yesu alisema msalipo mseme, Baba, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Mapenzi yako kama
Na maana usipoishi ufalme wa mbingu hapa, ukiwa unataka kwenda mbali mbinguni ni illusion, ni mirage, kichwa chako hakiko sawa. Kwa hiyo inabidi uanze kuishi ufalme hapa, furaha, kwa sababu ufalme wa mbinguni kutakuwa na nini? Furaha. Hakutakuwa na pale kuwapa watu pesa. Ndio maana ili upate, ukiwa unatolea watu, unasaidia wengine, furaha unapata wewe. Mambo ambayo mbinguni hayatakuwepo, hospitali haitakuwepo, wenye shida hawatakuwepo, wenye njaa hawatakuwepo. Tunao hapa dunia, okay?
unasemaga maisha ni ladha. Napendaga sana huo msemo. Bila changamoto maisha hayawezi kuwa ladha. Sasa dokta, tunahangaika, kuna wakati unakosa, unaumia, kuna wakati unahangaika kutafuta kitu fulani haupati, unakutana maneno, unakutana vikwazo vya kukatwa. Ukikaa hivi kidogo, huyu amekusema, ukikaa hivi changamoto hii imetokea. Sasa kwa nini niishi? Kwa nini napitia yoyote? Ili iweje kwenye maisha kama maisha ni ladha?
Ladha ziko tofauti. Madawa ya kutibu malaria ni machungu. Madawa mengi pia ya kutibu vitu vingi katika mwili, mizizi yale ambayo yanaambatana pia na ardhi mama ni chungu, lakini ukinywa unamaliza, uti wa mgongo unasimama ipasavyo, lakini kabla unapata uchungu. Israeli kutoka Misri walikula kondoo kwa spidi isiyopimika na majani machungu, ndo mboga mboga. Changamoto chungu maishani, matokeo yake ni uimara wako. Ni scene. Unaona unavyoangalia wewe ni artist, alafu ulikuwa kwenye movie pia, unaangalia movie inavyoenda. Kuna mtu unateseka unateseka, mwisho wa siku anafanikiwa, ndio movie watu wanasubiria waone mwisho wake itakuwaje, afanikiwe. Ni sehemu ya kuishi. Hakuna kitu kingine cha ziada zaidi ya furaha. Kuishi katika dunia hii ni kuenjoy the ride au la. Ukiwa hufurahii unavyoishi, mchakato wako una shida, kwani hata changamoto ni sehemu ya ladha. Changamoto unazokutana nazo ndio uimara wako. Sisi leo tunafundisha hapa sio kwa sababu ya vyeti tu, ni changamoto tulizopitia, kufeli, kudharauliwa, kukutana na vikwazo mbalimbali, lakini umepita. Kwa hiyo umepata fursa kuqualify, kuwawezesha wengine wasiteseke kama ulivyoteseka wewe. Kwa hiyo kinachotusumbua, tunakuwa na attachment sana na vitu na mambo badala ya kuwa na attachment na Muumba na wewe. Ndio maana changamoto inaweza kukuletea, unaona ni mbaya, kumbe umekataa dawa itakao kufanya uti wa mgongo uimarike, utembee kifua mbele katika safari. We enjoy the ride. Tuko hapa, how do you feel? Tukikutana hivi na mwanangu Evans, tunakutana hivi, unajisikiaje? Ni furaha tukionana hivi, hata ukiwa na changamoto kadhaa utadili nazo baada ya kipindi, lakini hapa you feel good. Ni energy yako ndani ya mwili huu una feel good. As a matter of fact, Mwili huu tunauendesha remotely. Wewe ndio Jimmy ulioitwa Jimmy, energy yako na wazazi, umeuleta mwili huu umeuweka hapa. Macho yako yana connect tu utambue kilichosimama hapa, kizuizi hichi cha mwanga, jiwe hili, ardhi hii, wewe unaiona, unaipitisha hapa kwenye macho, ndio unaisoma uliko. Mwili huu ni wa kwako, umeuleta hapa, lakini sio wewe unayenisikia sasa hivi, ndio na pay attention kupitia chombo hichi kunipata. Chukulia kama CC camera, CCTV umeweka pale, anaye control yuko kwingine, anaona picha zote. Chukua macho CCTV kama macho yako, lakini wewe ndiwe uko control room, ndo mwili huu.
Kwa hiyo ina maana dokta, inanipa tafsiri kumbe kwenye maisha kila mtu ana kusudi ambalo ameitiwa na Mungu.
Absolutely.
Na kuongezea hapo alipozungumza hapo, kumekuwa na mafundisho ya kwamba upo duniani ili kutimiliza kusudi lako. Sasa moja kati ya swali tata sana kwa watu wengi, unalijuaje kusudi lako? Yaani ni lipi kusudi langu? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anaishi lakini bado hajui kwa nini anaishi au lipi kusudi lake la yeye kuishi.
Unajua,
Sorry doctor. I'm very sorry mtu unatutazama. We are connect. Kwa hiyo unaweza ukajilaumu kwa nini imekuwa hivi, lakini ni Mungu ametaka hivi. Endelea dokta.
okay, lakini sijasalimia, nisalimie kwanza.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine, Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea baraka, lakini kwa sasa Brother Jimmy ameraise swali, tunaendelea nao, tuangalie tunapoimaliza hapo, tunaweza tukaweka mawili matatu kwa somo letu kama Bwana atajalia. Referee ndio mwamuzi pia. Yeah, so tuwapenda. Okay, tulikuwa tunasema kusudi kwa wote ni kuangaza. Mwanadamu akizaliwa, astrology inasema kuna nyota ina appear kwa side ya wote tunaoishi katika sayari hii. Hata Bwana Yesu alipozaliwa utakuta mamajusi ambao ni wasoma nyota waliona nyota tofauti ya kwake, wakafuata nyota hiyo. Kwa hiyo sisi sote tuliozaliwa hapa, ukizaliwa nyota inaonekana, nyota zote zinazohesabika kule, zinazosomeka ni watu ambao life ambayo iko hapa ina experience on earth.
Idadi ya watu.
Lakini mtu akiondoka katika mwili, nyota yake haisomeki hapo kwa walioko huku. Yeah. So sote tuko tunaangaza, sio hapa tu, galaxy yenyewe Milky Way tunasomeka. Ulimwengu huu umetawaliwa na giza, ni ulimwengu wa giza. Sasa ukizaliwa unakuja wewe nuru. Mwanadamu yeyote amekuja dunia hii kuangaza. That's one. Unaangazaje? Ndio specific
Question.
domain ya kila mmoja. Hivi tulivyokaa hapa, watu wanaotutazama kwenye TV wanatuona tofauti. Kwanza kwa jina, pili muonekano, mkao, sauti, kuna vitu vingi. Ndio specific domain kwa kila mmoja. Sasa kusudi ni moja, kusudi kuu. Kama watu tunavyosikia Roho Mtakatifu anapokuja kanisani, kuna confusion kubwa sana hapa kwa sababu ya ushabiki ya kwenda faster faster. Kunasema kuna huduma tano kanisani, operation tano, sio huduma tano. Ni moja inaitwa Kristo, na inasemekana pale unaposoma pale kwamba kwa huduma ya Kristo ni kuna operations tano, sio huduma tano. Operation tano, kuna wengine wanao operate kama nabii, kama mtume, kama nabii, kama mwinjilisti, kama mchungaji, kama mwalimu, lakini sio wao wana mitume, sio wao manabii, sio wao wainjilisti.
Sio wao walimu, wana operate kama mtume, kama nabii, kama mwinjilisti, kama mchungaji, kama mwalimu. Aliyekuwa hivyo ni Kristo. Kristo ndio alikuja, mtume ametumwa, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Sasa sisi tunakuwa kama Kristo. Ndio maana hata watu waliitwa pale Antiokia kama Kristo, Christ like. So kuna confusion. Daktari mwingine amesema mimi na huduma hizi zote tano, nani ana? So, operation hizo zote, ukiwa mwanafunzi wa Kristo una access kwa zote, lakini operation sasa ina articulate energy tofauti kwa kila mmoja kulingana na now kuwa
Umenifungua sana.
Bwana apewe sifa. Kuwa ku articulate in a very particular way kila mmoja, ili ukae kwenye domain yako, uniqueness yako isomeke, inabidi ukae katika specific domain ya wito wako. Tuna mfano pia wa Israeli walivyoitwa pale kutoka Egypt, Misri, kila mmoja alikuwa na role yake ya kuplay. Au Walawi walikuwa katikati wanabeba sanduku la agano, na wao ndio wana control mtiririko wa mwenendo wao. Wametengeneza kama msalaba 4 3 3, wale wanakuwa katikati wanatembea jangwani. Structure hiyo, kila mmoja awe na role yake. Yule ambaye hajaitwa kwa role hiyo akihusika anapigwa na muumba mwenyewe. Sisi sasa katika dunia tunavyokuja hapa, kuna njia moja ya kupima domain yako ambayo ni specific, umeendaje.
Okay.
Element ya kuverify ni moja tu, love, joy. Kwa sababu joy, furaha ni evidence ya upendo. Wakisema upendo upo, wanapendana sana, tutajuaje?
Furahi.
Wanapeana, anamnunulia gari sasa hivi, amemjengea nyumba. Hiyo sio dalili za upendo hizo.
Na kwa nini?
Kampa hela nyingi. Sorry bwana, nimalize hapo. Kwa usisahau swali hilo. Kwa nini yani amemjengea bonge la gorofa, kampa hela kabisa, mtaji mkubwa, anampenda mno. Njia pekee ya kuhakiki upendo ni furaha. Amemjengea nyumba, okay. Amefurahia nyumba, je, furaha yake inadumu? Palipo na upendo, furaha, amani. You see that? Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, yani upole, kiasi, vyote vile vinavyotiririka. Evidence number one, joy. Now, jambo lolote ambalo unalipenda na unalifurahia, wito wako, unaweza ukalifanya kana kwamba ufanyi. Ukifanya unachokipenda, ukifurahi, ukipenda unachokifanya, ukifanya unachokipenda, ukipenda unachokifanya, utafanya kazi hata siku moja. Ni sawa na mpiga gitar ambaye anapenda sound zake, hata asipopata pesa kwa hilo, yuko okay. Mi nakumbuka nimespend pesa nyingi kwa music, sijawahi kula pesa ya music. Nimefundisha wengi, nimewalipa wengine pia wanifanyie kazi, kwa sababu una miguu saba, mikono saba. Mwanafunzi wako anapiga kule, unamlipa pia. Lakini mimi na spend, yani pesa iliyokwenda pale ni kubwa kwa vyombo vyangu. I enjoy. Mimi mwenyewe ninafurahisha. Sipigi kwenye bendi wala yoyote, mimi mwenyewe na enjoy tu. You see that? Ukiwa unafanya kile ambacho unakifurahia, unafanya unapenda, utajisikia kama umefanya. Ndio tunakuja hapa kila Jumapili, we don't feel kwamba umeweka mafuta kwenye gari, you don't feel kama unadai mtu chochote.
Lakini una furaha unavyo drive, una furaha. Yaani ukiniambia siku nyingine kuna matangazo fulani itaruka, mtu unachoka kama vile umeumwa. Lakini hauendi Chomoza ili upewe pesa, ila tunachopata hapa ni kubwa zaidi. Pesa haiwezi kununua furaha. Wangapi wanatuombea ambao hata hatuwajui? Ndugu mtazamaji, tuwashukuruni sana, kwani kutuwekea dua, maombi nini, Mwenyezi Mungu anatujibu zaidi. Na kwa taarifa yako, maombi yako kwa ajili yetu yanafika. It takes mtu mmoja tu ambaye ameomba, amesali ipasavyo, Mungu anasikia. Yaani kama itakuwa wewe, hatuwezi kukupoint kidole, lakini tunasema asante. Tunasikia nguvu yenu mnaotutakia mema kuanzia hapa kwetu Tanzania na ulimwenguni kote. Asanteni. Tuweke sawa hapa tena. Leo hii kuna challenge. Watu wanafanya kazi ili ya survive, sio kazi za wito hizo. Ndio maana trouble nyingi. Anafanya kazi ili apate riziki, isipolipa anabadilika. Tunaiona hadi kwenye elimu inasomeka kama watoto inabidi wasome sana. Maanake tatizo lipo kwa walimu wengi ambao wamekaa kama walimu hawana wito, iwe kwa dini hivyo hivyo. Tukiingia kwenye maisha ya imani kwake Muumba, utaona wale ambao wanashiriki ibada kwenye makanisa, misikiti, masinagogi, yani incarnation ya ardhi, values, sifa zile tukufu za umungu hazisomeki. Unasoma udini, unasoma watu ambao mioyo migumu, masomo yanavyofundisha pale hayawezi kufika vyema, kwani network hakuna. Ni sawa na mtu ana simu. Nakumbuka enzi zile simu zilivyotoka, una wa kumpigia. Watu walikuwa wanaiweka tu simu, anaongea peke yake kama kichaa, ili watu waone tu kama anaongea na simu. Hujajua story hizo?
Nimejua.
Simu hizi mobile, yaani mtu anaweka tu anaanza kuongea peke yake, halo, vipi?
Nakumbuka. Anaweka naongea. Yes.
Ana mtu aliyempigia. Mazungumzo yale yanakwenda wapi? Connection inabidi iwepo. Wito ni key. Ndio maana Bwana Yesu alisema siku ya mwisho utawaambia, ondokeni, sijawahi jua. Tulifanya miujiza kwa jina lako. Jina lile linaweza cooperate mambo kwa imani ya wahusika, lakini wewe umeitwa. Unapofanya jambo for survival, hiyo ni taaluma, sio wito. Naomba tuelewe tofauti hiyo. Ni taaluma, sio wito. Mimi hapa ni mtaalamu wa masuala ya cognitive science. Nikiitwa kwenda kufanya hiyo kazi kama mtaalamu wa cognitive science, psychology, naweza nikalipwa. Hiyo ni taaluma. Lakini wito wangu una reinforce taaluma, wito ambao ni utayari kuwahudumia watu, ndio na reinforce taaluma. Unakuta leo watoto wanafundishwa shuleni hawaelewi. Siona vipi mambo kama hayo? Watoto waelewi. Mwalimu wanafanya tuition, wanafanya hiki na kile, masomo kama yapiti, inabidi waongezee muda wabaki shule. Wito kwa wale wanaofanya impartation ya knowledge, inabidi network inatembea na wito. Kifupi, inabidi uwe uhakiki tu domain yako, unapenda na una furaha.
Mimi na swali kwenye wito hapo.
Karibu brother.
Utakuta mtu anasema mimi na wito, mimi na wito, huu ni wito Mungu ameniitia. Ukimuuliza huo wito wako unaona unakupeleka wapi? Yaani ninaamini nitakuwa na huduma kubwa, ninaamini nitakuwa na mabasi mengi, kampuni kubwa. Nataka nijue huwa wito una grade kwa mtu kwamba wewe wito wako kweli ni mwalimu, utaishia hapa.
Hiki kingine hiki kipande hiki sio chako, ni cha mtu mwingine. Lakini kwa kuwa ana wito, anataka kujifananisha katika ule wito. Ni kama labda mfano wa mtu fulani kwamba anamuona yuko katika biashara kubwa. Na je, kila mtu katika wito ana portion aliyoitiwa kwamba portion yako ni hapa.
Ndio maana ya wito. Kuna wito kwa wote na wito kwa kila mmoja.
Binafsi. Sasa katika kila mmoja ana kichwani kwake anaamini ana huo ukubwa, lakini ukiwa kama mtaalamu, kuna mtu unaona kabisa huo ukubwa hauwezi kutokea katika huo wito.
Wewe haupaswi kuingilia imani yake wala wito wake.
Asante.
Kama yeye anaona hivyo, anaamini hivyo, uwezo ukasema tunaona kabisa. Watu wangapi walionekana kabisa hawatoboi, hawaendi popote, sasa hivi ni wakuu. Mfano tu, si tunaongozwa hapa, watu wengi majina yao yako katika uongozi, wameinuka, hatukutarajia watafika hapo. Hakuna mtu aliyejua kwamba huyo atafika pale. So hiyo ni imani ya mtu ya kwake, inavyotenda kazi ni yeye tu anavyohusiana na muumba wake na imani yake mwenyewe. Kwa hiyo sisi ambao tuko nje tunamtazama, hatupaswi kumwekea mipaka, lakini haitakiwi kuwa na tamaa kwamba yeye analenga awe mkubwa zaidi ya yule. Hiyo sio wito huo, hiyo hapo ni ambition, na sio mbaya, lakini ambition ni nzuri. Once unchecked inaweza kukuletea maafa, ndio inazalisha pia tamaa. Usipokagua vyema ambition zako, ikizidi inaleta tamaa. Ikiwa tamaa inaleta na wivu.
Ikizidi haileti msongo wa mawazo kwake,
Chochote kilichozidi ni kibovu tu.
Ina madhara.
Kula ni kuzuri, lakini ukizidisha kula inakuwa balaa.
ni hatari.
You see?
Yeah.
Yeah. So tutakuwa tuwe na somo nyingine very siku maalum.
Tutakwenda hiyo, tutaenda kwenye tabia kule.
That's right. That's great. So tulikuwa tuna scratch the surface, tunabaki na dakika chache tuongelee angalau point moja tu kwa somo letu ili tusibadilishe tena title kule kwenye mtandao.
Karibu. Tusibadilishe title.
Maswali pia yanaweza kaja kwako, tutajitahidi kujibu kwa kadiri Bwana atakavyotuwezesha.
Ndio.
Aliyeitwa ajilinganishi, kwani wito wako unamfanya awe tofauti. Kama tulivyo hapa, sisi sote tunaitwa. Kisema Evans atasensi huyo hapo, sema Jimmy atasensi huyo, sema Eli atasensi huyo. Ni wito. Wito ni very specific, ni sawa na sauti ya mtu. You see that?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtu yeyote, wito sio wa kujilinganisha. Ukifanya kulinganisha labda ni taaluma.
Taaluma.
Yeah. Na ukiwa okay, tusiende pale sana, tuingie angalau dakika mbili tatu tuongelee somo la baraka.
Ndio. Sawa.
Ung'ang'anizi katika baraka, ndugu mtazamaji. Tunafanyaje ili tutoke katika zana hii, turuhusu majira yasituangushe katika baraka, tubaki tuna overcome wakati wa majira yakiwa mabovu tunaishi, majira yakiruhusu tunaishi. Reinforcement, ung'ang'anizi unapata nguvu kwa grudge, chuki. Asilimia kubwa tulimaanisha ung'ang'anizi kwa sessions zilizopita, unaweza ukapata YouTube Chomoza TV, lakini tulisema king'ang'anizi anakuwa na malengo mabovu, anashikilia pale ili approve wrong, na mwisho wa siku ndiye anayekuwa mbaya zaidi, kwa sababu utakuwa unashikilia pale ambapo hakutaki, watakuburuza. Unashika gari ambalo halitaki wewe upande ndani, dereva anaendelea kukanyaga mafuta, utaumia wewe, na ukishaumia maumivu yanakuwa makali kwako against yule aliyekutendea hivyo. Kwani in the first place ukasahau kwamba wewe ndio ulikuwa unakomalia kitengo ambacho hutakiwi, huhitajiki. See that? Inatokea pia kwa wazazi wanaong'ang'ania watoto, alafu watoto bado wanataka kujidetach na wao kuondoka, ndio wazazi wanaoumia zaidi.
Mtoto anapoondoka amekuburuza tayari vibaya, sawa na yule ambaye alishikilia gari ambayo wamesema hapa hatukuhitaji, yeye anashika gari na kasi ya injini na nguvu hiyo, anaburuzwa pale kwenye lami, anaumia umia na kadhalika. Kiangalia kovu na hasira na yule aliyekutendea hivyo ambaye ulimshikilia, yeye anaondoka. Ukifanya judicious analysis utaona kwamba wewe uling'ang'ania in the first place. Walikuambia hapana, hatuna nafasi kwako wewe kuingia hapa, lakini wewe umekomaa, umeshikilia tu. Ukiwa na ukweli utaona mimi mwenyewe nimesababisha. You see that? Mzazi unaangalia mtoto anataka kuondoka, wewe hutaki. Sasa mtaanza kukwaruzana kila leo na utamzuia asikue. You see that? Ndugu mtazamaji, kinachofanya watu baada ya hapo ndio zana hiyo inatokea, mapito tuliyoyapitia na kadhalika. Mwingine unaanza kuogopa sasa, nimepata hiki nikishikilie nisije kapoteza kama nilivyopita mara. Ukiwa overly protective of yourself unajifelisha tayari katika zana ya kuishi. No guts, no glory. Kuishi dunia hii tu ni risky. Watu ambao wana chuki kali ni wale ambao hawataki mabaya. Zinatembea pamoja. Hataki mabaya, anajiami, anajikinga mabaya yasimfikie, kwamba kwani mabaya yashafikia, ama ana imagine mabaya alivyoshuhudia na kadhalika, anadhani kwamba anajilinda, kumbe anajitenga. Right?
Yes.
Kuna siku hapa Clouds tuliwakiwa moto, wakina Sasali ndio walikuwepo. Tuko hapa kwenye mjengo, salama wapi? Ulimwengu huu salama wapi? Ni riski, kuishi ni riski. Popote pale, ndugu mtazamaji unatazama sasa hivi, ulipo pale ni hatari. Tahadhari ni muhimu, lakini watu ambao wanakuwa ving'ang'anizi na majira hayabadiliki kwao ni wale ambao wamejawa chuki. Umepitia mambo mengi maishani, deception, disappointment, mahusiano ambayo hayakufanikiwa, ahadi ambazo hazikutekelezeka. Manake una uchungu na wengi. Kwa hiyo uchungu ule unakufanya ujitenge nao, ujikinge wewe, uwaone kwamba hawafai. Alright? Hawafai kulingana na jinsi walivyokutreat wewe. Sasa kwa upande wako unachokuza pale ni chuki. Chuki inakuwezesha ung'ang'anie maumivu uliopewa na wale watu. Kena? Chuki badala ya wewe unadhani unajilinda, kumbe chuki inavyoinuka inakufanya wewe ushikilie mabaya yaliyojiri. Maanake umeng'ang'ania mabaya, unazuia majira yale mabaya yasishift, kwani naturally hakuna jambo milele katika mwili. Hata shida zako sio milele, siku ya leo sio milele, changamoto unazozipitia ndugu sio milele, zinapita. Katika ulimwengu huu kila kitu ni cha muda. Kipindi hiki tulikianza na tutamaliza. Segment hii itaisha na zingine zitakuja na zitaisha. Katika ulimwengu huu advantage moja, mambo yote yako time based. Kwa hiyo kwa sababu ni time, kuna mwanzo na mwisho. Sasa ile hali umechukizwa, waliokuumiza ni wengi mno, lakini ni majaribu yanayokuja kukulengea kitengo cha wewe kustuck, usiweze kuchanja mbuga, ustak sehemu moja.
Ushikilie yale mambo, ushikilie yale mambo tu, usiweze kuvuka, usiweze kuendelea, ushikilie pale. Grudge, chuki. Ndugu, tulisema kufunga ukurasa, tulisema kwamba inabidi useme samahani, lakini kwa kitengo hichi inabidi ufikie hatua ya kuelewa kusamehe. Kusamehe sio kusema nimekusamehe. Unamsamehe yule ambaye amekuomba msamaha, lakini kuna watu wengi walikuumiza hawajakuomba msamaha. Wewe kuwasamehe tu hivi ni zoezi zito mno, ni mambo ambayo inatembea katika fikra na akili zako, kukufanya ustak, ugande, ugote, usiendelee. Majira yasipobadilika, majira yote yale, ikiwa mvua, mvua ni baraka. Ikiwa mvua tu, hali ni tete. Ikiwa kiangazi ni baraka pia, lakini ikiwa kiangazi tu ni balaa. Majira inabidi yapewe ruhusa kubadilika. Chuki iliyojaa moyoni mwako kwa wale waliokufadhaisha, kwa wale waliokudampu, kwa wale waliokulaghai na kutapeli. Chuki ni ile hali ya kushikilia kumbukumbu zile, unakuwa king'ang'anizi kwa mabaya. Ukiwa una wabaya wengi, mabaya yatakufanya ugote. Elewa maana ya kusamehe wengine ndio kujisamehe. Kujisamehe ni pale ambapo mtu hajakuomba msamaha, lakini wewe unakubali yote yaliyojiri, yote yaliyotokea maishani mwako, mabaya haswa unakubali kwamba imeshatokea, siwezi kubadilisha. Na kujiwezesha ni kuwa na gratitude, kupozesha makali ya chuki, kuwa na shukrani kwa kila jambo, kama Mtume alivyosema Paulo, shukuruni. Tumefika mwisho kwa leo. Shukuru kwa kila jambo na develop hata zana ya kutoa sadaka ya shukrani, itakucommit katika tabia ukiambatanisha na sadaka. Tamka maneno ya shukrani kwa mambo ambayo ungetarajia yawepo, badala ya kuyaomba, shukuru kwamba umeyapata. Twawapenda daima. Wiki ijayo Jumapili tutakuwa Songwe, Tunduma hapo. Tutakuwepo katika gala ya kina mama, Women Gala.
Women Gala
Itakuwa tukio kubwa sana. Itakuwa tarehe 22, manake Jumapili hii mimi nitakuwa nani kiroho.
22. Kimwili
Kimwili nitakuwa Songwe Tunduma. Kimwili tutakuwa Tunduma ili tuendeleze huduma pia kufikia ndugu zetu ambao wako upande ule kule.
kabisa.
Tutakuwa nao tarehe 22 mwezi huu. Ndugu wote wa Tunduma, karibuni sana, tujengeke katika uhusika, uhusiano na mafanikio kamilifu kusomeka kimahusiano kwetu, kifamilia, kindoa na kwa maisha kwa ujumla wake hadi kitaaluma. Tawapenda daima. Karibuni ndugu wa Songwe.
Nyote.
Ee Mungu muumba wetu, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, viongozi wajaze hekima kutuongoza kwa usawa mapenzi yako. Bariki na udumishe mshikamano, umoja, moja kwa wote, wote kwa moja. Tunza amani na utuwezeshe kusimamia haki ili kudumisha undugu na hali tuliorithi. Bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika na uongozi wake wote. Ubariki ulimwengu wote na familia zote zibarikiwe nao. Mwenyezi Muumba ubariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. God bless and see you Next Sunday. We love you. Thank you.
Naomba tuende moja kwa moja kwa sababu ya muda, tuende kwa Pastor Olivia.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu